Hapa mbele yetu tunaye Fanueli. Fanueli tunakumbuka hivi karibuni tulimpeleka garage, na lengo kumpeleka garage ni baada tu ya kushindwa kwenda shuleni, tukaamua sasa asikae hado hado, hapate basi hata kidogo ujuzi kwa ajili iweze kumsaidia kwenye maisha yake mbeleni. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye alikuwa anaenda garage na anahudhuria na anafanya kazi vizuri. Hata mwalimu wake alikuwa anatuambia Fanueli yuko vizuri na anaendelea na kujifunza ufundi wake. Lakini pia nadhani taarifa za msiba amezipata jana baada ya kurudi garage, na sitakuwa na mambo mengi sana ya kuongea, lakini Fanueli ndo atatupa uhalisia wa maisha halisi ya sasa hivi kutokuwa na mama, kwa sababu tegemezi lao likopo ni mama. Japo hata mama anaumwa, lakini mama akiwepo, hata kama anaumwa atabaki kuwa mama tu, kwa sababu kuna ile hali ya kuona mzazi wangu yuko hapa, kwa ina maana hata kama anaumwa unakuwa unayo faraja kumuona mama akikwambia fanya hiki fanya hiki, inakuwa ni vizuri sana. Lakini sasa hivi hatujui uhalisia wa maisha ambao ataenda kuishi Fanueli pamoja na ndugu zake wengine, lakini ye ugumu wa maisha ambao anaenda kuishi au majonzi ambayo anapitia katika moyo wake anajua mwenyewe. Lakini pia tunaomba Mwenyezi Mungu awasimamie familia hii ya Mama Brighton yote iweze kwa kipindi hiki kigumu iweze kukaa salama, lakini pia tuweze kumaliza msiba huu kwa amani. Fanueli
Poa.
mzima.
Mzima.
Taarifa za msiba umepata lini?
Jana.
Jana. Wakati tunatoka gereji.
Gereji.
Hebu tunataka utupe historia fupi ya maisha ambayo ulikuwa unateseka naye mama yako, kuanzia anaumwa mpaka umauti unamfikia.
Tulikuwa tunaishi maisha mazuri ya furaha, upendo, hatujali kwenye kosa anatuambia, kulikoweza anatuambia. Ndio tunaishi maisha mazuri. Ndio.
Na nakumbuka mara mwisho, mara ya kwanza nilivyokuja kuwaona nyie niliwakuta Mbezi. Nadhani unakumbuka, si ndio? Tunataka historia fupi ya maisha yenu kuanzia kule Mbezi nilivyowakuta, ilikuwaje nyie mpaka mkafika Mbezi? Lakini mpaka mkaja mkafika huku Chanika.
Tulikuwa tunaishi, tulifukuzwa kwenye nyumba kodi. Kodi ndo tukafukuzwa, tukaanza kwenda kulala stendi. Stendi mama ndio hivyo bado alikuwa anaendelea kuumwa. Kuumwa akapelekwa hospitali, kuna jirani kule kumsaidia kule Mbezi, akapelekwa hospitali. Hospitali akaendelea kutibiwa, akarudi vile vile anakuja kutuona pale. Ikafika mahali kwa sababu kule hospitali walituambia sikulala bado hela inahitajika kulala na. Kwa hiyo ikabidi tu nakaa naye pale pale Mbezi. Stendi tulikuwa tunakaa naye hivyo hivyo.
Kwa mlikuwa mnalala nje na mama yenu stendi pale Mbezi.
Ndio. Ndio.
Na kipindi mama yenu labda amelazwa hospitalini, nyie mlikuwa mnalala
Sisi hapo hapo.
hapo hapo stendi.
Ndio.
Okay. Baada ya mama kurudi
Kurudi ndo tukakaa pale Mbezi, ndo tukaanza kupata msaada kwa kweli. Ndo tukaja huku Chanika.
mkaja huku Chanika.
Ndio.
Na nyie katika familia yenu mmezaliwa watu wangapi?
Tulizaliwa, alituambia tulizaliwa watano, mmoja alifariki, tukabaki wanne.
Kabaki wanne.
Ndio.
Je, wewe una wajomba zako?
Jomba? Hapana.
Yaani watoto labda wa kaka yako au wa dada yako?
Ani wa dada ninayo wapo wawili.
Ana watoto wawili. Na yeye dada yako yuko?
Dada ndo kaenda na alienda na mama kijijini. Alitangulia.
Kipindi kile mama yako anaondoka na yeye pia alienda naye. Mara mwisho kuongea na mama yako ilikuwa ni lini?
Siku ile alivyoondoka.
Siku aliondoka. Ni maneno gani alikuwa anakuambia mama yako aliondoka?
Ananiambia kikubwa ni kupambana, dharau, yani kuheshimu mtu simjua. Ndio hivyo vile alivyoniambia.
Ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau, unasema hiki kwa mzazi wangu sikisahau na kinanikasa na kichwani?
Tuwe ukisahau furaha yake alionyesha kwangu, busara yake, upendo kwangu, malezi yake kwangu. Ndio.
Umeplani nini sasa hivi mama yako hayupo tena duniani? Huko wewe peke yako, na masuala ya babako vipi?
Bali sema alifariki.
Babako alifariki muda sana.
Ndio.
Kwa sasa hivi umebaki wewe mwenyewe kama mwenyewe. Je, na umeplani vipi?
Utaendelea kukaa hapa Dar es Salaam au ukienda kuzika ndo utakaa huko huko nyumbani?
Nitabaki hapa baada ya daa.
Utabaki hapa Dar. Endelea na masomo.
Ndio.
Hasa mtazamaji wa DTV, huyu ni mtoto wa mama Brighton ambaye ni Fanueli ambaye anasoma gereji pale, lakini pia sikutaka kumuuliza mambo mengi sana, lakini tunashukuru watu wote ambao wanaendelea kumsupport. Sasa hivi tunachohangaikia ni kitu kimoja, ni wao kuondoka kwenda kwenye msiba. Kwa ina maana hapa tutajitahidi, ina maana wapande gari la usiku, ili mradi tu waweze kuanza safari usiku mpaka kesho asubuhi watakuwa wamesogea sogea baadhi ya sehemu, kwa sababu kule kwao ni mbali sana. Kwa hiyo niwasihi watazamaji wa DTV, wakifika huko tutapata mambo mengi pia, tutawapigia simu familia kule, tutajua familia wameamuaje kuhusu watoto hawa, lakini pia tunawapa pole ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameguswa na jambo hili la msiba wa mama yetu Mama Fanueli. Mungu amrehemu kule alipo, pia Mungu ampunguzie zile adhabu za kaburini. Wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.